Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena, ndugu mtazamaji wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunazungumzia kuelekea dirisha dogo la usajili bwana. Wananchi baada ya kumalizana na Israel Patrick Mwenda, mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club, lakini pia Israel Patrick Mwenda kutokea Singida Black Stars. Sasa Young Africans wamehamishia nguvu kubwa kabisa kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, team captain wa klabu ya Simba Sport Club, na huyo sio mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kama ni mara ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu bwana. Baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa tarehe 15 siku ya Jumapili mwezi huu wa 12, sasa vilabu mbalimbali nchini Tanzania tayari vimefunguka na vimeanza kufanya usajili kwa ajili ya kuboresha yale maeneo ambayo yana mapungufu, lakini pia kuongeza nguvu katika vikosi vyao. Young Africans sasa tayari imeshamtangaza Israel Patrick Mwenda, mchezaji wa Singida kutoka Singida Black Stars, lakini pia mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club Israel Patrick Mwenda ambaye amesaini mkataba wa miaka 10 wa miezi 12 ambayo ni sawa na mwaka mmoja, yani mkataba wa mwaka mmoja. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba nyingi sana akiwa uwanjani, anaweza kucheza kama winga wa kushoto, lakini pia beki wa kushoto na beki wa kulia. Sasa Young Africans imehamishia nguvu kubwa sana kabisa kwa beki wa kushoto wa klabu ya Simba, na huyu sio mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, team captain wa kikosi hicho cha mnyama Simba Sport Club kwenye dirisha dogo hili la usajili. Transfer News Live ambazo zinasema kwamba Young Africans inazidi kuipasua kichwa Simba baada ya kudaiwa kutia mkono katika dili la beki wa kushoto wa timu hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Shabalala, ikidaiwa kwamba imeongeza dau zaidi ya lile alilowekewa mezani na mabosi hao wa Msimbazi. Na inaelezwa kwamba management ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior anayemaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu imeshakaa mezani na mabosi wa klabu ya Simba ili kutaka aongeze mkataba mpya, na ametaka apewe milioni 700 na kusaini ili aweze kusaini mkataba huo, huku Young Africans ikitajwa kutaja au kutangaza dau kubwa zaidi au kuweka juu au kuweka dau kubwa kwelikweli kwa mchezaji huyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Habari za watu wa karibu na beki huyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huyo beki huyo wa kimataifa anayecheza pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, zinasema kuwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ametaka kulipwa fedha hizo, lakini Young Africans imeongeza mzigo mkubwa kwelikweli, hivyo kuichanganya management ya Simba Sport Club, lakini pia mchezaji wa zamani huyo wa Azam FC na Kagera Sugar. Lakini pia mabosi wa Simba Sport Club wanapambana kwelikweli kumbakisha Mohamed Hussein kutokana na uwezo wake mkubwa alionao na nafasi ya pembeni akitumikia vizuri kabisa zaidi ya miaka 10 akiwa na kikosi hicho cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia dau lililoongezwa na Young Africans limewavuruga au limeuvuruga kabisa, hasa ukizingatiwa kwa muda mrefu wanajangwani hao Young Africans wamekuwa wakimpigia hesabu za kumnyakua bila mafanikio beki huyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini pia jambo hilo limekuja wakati Young Africans ikikumbuka namna ilivyotaka ukiangalia katika taarifa zaidi kutoka Young Africans zinasema kwamba licha ya kumpa ofa kubwa wameshtuka na kujiuliza kipi kinamfanya Mohamed Hussein Zimbwe Junior asichukue pesa hizo, huku wakiwa na hofu huenda moyo wake bado upo Msimbazi. Lakini pia jambo hilo limekuja wakati baada ya Young Africans ikikumbuka namna ilivyotaka kumchukua mshambuliaji wa Simba Sport Club Kibu Dennis Prosper katika dirisha kubwa, ila jamaa akawachomolea.
Alipowekewa mzigo mkubwa kweli kweli, na maana yake ni kwamba mabosi wa Simba Sport Club na kusalia kikosini hapo, hivyo wanaona pengine hata kwa Mohamed Hussein hadi inaweza kuwa hivyo, kwani bado anaipenda timu hiyo, kitu ambacho Young Africans wamewekeza nguvu kweli kweli, nguvu kubwa kweli kweli kuhakikisha wananasa saini ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutokana misimu na misimu na misimu Young Africans imekuwa ikipambana kuhakikisha inamnyakua beki huyo Mohamed Hussein, lakini wamepambana kweli kweli bila mafanikio. Sasa wamekuja kivingine, sasa wamekuja upya kweli kweli kuhakikisha wanamnyakua mchezaji huyo, ambapo Mohamed Hussein, ambapo Simba Sport Club wametia milioni 700, yani pesa za usajili, yani sign on fee, ili Mohamed Hussein aweze kusaini mkataba huo, lakini Mohamed Hussein ameonekana kuto kuridhia au kutokubali ofa hiyo, bali Young Africans wametia mpunga mzito kwelikweli kuhakikisha wananasa saini yake. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitenda kutokea kwa mchezaji huyo kama atatia wino katika kikosi cha wananchi Young Africans. Young Africans ambao mpaka hivi sasa wanapitia kipindi kigumu kweli kweli, ukiangalia amepoteza michezo miwili ya NBC Premier League, lakini pia michezo miwili ya Champions League na suluhu moja ya Champions League. Mpaka hivi sasa wana pointi moja katika kundi A, katika kundi hilo ambapo kuna TP Mazembe, MC Alger, Young Africans na Al Hilal Omdurman. Hivyo Young Africans imeona ni pengine kutafuta au kunasa saini ya Mohamed Hussein kutokana na kuwa na changamoto na beki wa kushoto baada ya kuondoka kwa Joyce Lomalisa, lakini pia Shadrack Boka Isaka Isaka ambaye ana majeruhi ya muda mrefu. Hivyo Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha inanasa saini ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Tshabalala. Engineer Hersi Said, rais wa viwango kabisa, ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha anaboresha kikosi cha wananchi, kuhakikisha anatengeneza kikosi kinakuwa bora, kuhakikisha anatengeneza kikosi kinakuwa tishio ili kiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na michuano ya NBC Premier League. Mohamed Hussein ambaye amewindwa na Young Africans misimu na misimu bila mafanikio. Sasa Young Africans imekuja kivingine kabisa kuhakikisha inatia mpunga mzito. Kama ni mara ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV, nikombe nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.